Njama ni nyingi sana ambazo tumewekewa kwa watoto wetu. Wao hawataki sisi watu wazima wala wale ambao washapika umri wa makamu. Hamu yao wao sasa ni watoto, na hao watoto watawapata wapi? Watapata kwenye mashule, watawapata vile vile katika jamii zetu, katika family zetu, majumbani. Majumbani leo TV inaonyesha, social media watoto pia wana access nayo, wanapata simu watoto wanapata vile vile, kompyuta na kadhalika na nini. Huko ndiko kwenye hatari sasa. Kwa hivyo ni juu yetu pindi, hatusemi vitu hivyo ni vibaya, vitu hivyo vina mazuri pia. Kuna mawaidha ya dini, kuna mipango ya ilmu mbalimbali ambazo unaweza kuzipata leo kwa kupitia simu, kwa kupitia kompyuta, kupitia TV, YouTube na kadhalika, zote hizo. Lakini pale pia ndipo kwenye hatari kuwa ikiwa hakuna control, hakuna namna ya kuzizuia vitu hivyo visiwafikie watoto wetu na kuwafanya watoto wetu wavichukie, basi huenda watoto wetu wakaathirika. Na mara nyingi utakuta watoto wako nyumbani, wao wanajua zaidi pengine kuzitumia vitu hivyo hata kuliko wazee. Kwa hivyo hapo ndipo kwenye hatari hapo. Kwa hivyo ni juu yetu tuwe karibu na watoto wetu. Watoto wa kiume kutoka udogoni tuwazoezeshe kwenda misikitini na tuwazoezeshe kuhudhuria madarsa, tuwazoezeshe vile vile madrasa waipende, na vile vile tuwazoezeshe watoto wetu kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mtu akiwa amepata yote haya, ampenda Mwenyezi Mungu, ampenda Mtume, apenda yeye madrasa, apenda yeye kusoma Qur'an, basi wallahi itakuwa ni taabu sana kwa mtoto kama huyo kuyapenda mambo kama haya. Lakini pindi inapokuwa wako mbali na vitu hivi, mtoto yule hafundishi kumpenda Mwenyezi Mungu, hafundishi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hafundishi kupenda madrasa, hafundishi kupenda Qur'an na kupenda mafundisho ya Qur'an na vile vile mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtoto huyo bila shaka atakuwa ni mwenye kuathirika kwa haraka sana na mambo kama haya, na ataona kuwa haya ndio maendeleo, ataona kuwa hawa wazee hawa wamepitwa na wakati, hawana tena lao, mambo ni haya sasa. Kwa hivyo wataweza kuwapiga pambaja na hatutakuwa na legacy nzuri ya kuwatia wale ambao generations zitakazokuja. Kwa hivyo ni juu yetu tufanye bidii kila njia. Vile vile nimezungumza juu ya talaka. Jamani, talaka zinatuumiza sana, zimekuwa nyingi sana. Talaka kwa mambo ya madogo madogo sana. Tumekuwa watoto wengi hawapati mapenzi ya baba na mama kwa sababu ya talaka. Watoto wakikosa mapenzi ya nyumbani, basi mapenzi hayo watayatafuta nje, na huko nje ndiko huko ambako wataharibika watoto. Kwa hivyo ni juu yetu, hata kama watu wameachana, lakini iwe wao nia yao haswa kwanza ni kuwaokoa watoto wao wasipatikane na mabaya, na kuwaokoa watoto kutopatikana na mabaya ni kuwa wawe watapata mapenzi ya baba na mama. Ikiwa hawapati mapenzi ya baba na mama, basi bila shaka watakuwa watoto wale ni wenye kuathirika na yale ambayo watayapata kwa watu wengine, watu ambao wana nia mbaya, ambao watu wale watawaharibia maisha yao. Na wale ambao wameathirika, bila shaka lazima tukubali hili jambo. Kuna wale ambao wameathirika ambao pengine mambo haya wanayo, inaweza kuwa ni katika majumba yetu au katika jamii zetu na kadhalika. Tusiwapige vita, lakini tuwatafutie njia ya kuwa waondokewe na yale mabaya yaliyoko katika mambo haya. Na kuna leo counseling ambayo waweza kufanyiwa, ikiwa ni katika Sharifa Center, ikiwa ni katika CIPK, office ya CPK, ikiwa ni mahali kwingineko, lakini ziko ofisi nyingi sana ambazo ziko tayari kuwasaidia watu kama hao. Na wako watu ambao mimi nawajua ambao walikwenda wakataka msaada na wakaondokewa na matatizo hayo. Lakini ikiwa tutasema ya kuwa tuwatenge tu na tuwapige vita na tuwafukuze katika majumba, hiyo itakuwa si solution. Pia tujue ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuwaponesha, kwa sababu mimi naamini ni ugonjwa. Mtu kwa yeye atakuwa yeye apenda mambo kinyume na maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ugonjwa, na ugonjwa unakuwa na dawa yake, na dawa yake ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu aweza kuponesha maradhi yoyote, hata hayo maradhi ya LBTQ, hayo ni maradhi ambayo yaweza kuponeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lau kama Watarudi watu kwa Mwenyezi Mungu, na tutawafundisha wale ambao wanapatikana na wameathirika na mambo kama haya warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwasaidie katika hayo na tuwaombee dua, basi tuamini ya kuwa haya mambo yatakosa nguvu na yatashindwa kabisa. Lakini ikiwa tutawatenga tu na tuwaache tuseme hawa washaharibika basi tuwaache tu hivi hivi, basi wale watakuwa ni sababu ya wao kuendelea nayo na vile vile kuwafikia watu wengine. Nimetoa mfano wa corona. Corona, angalia namna gani tulipiga vita mpaka ikatuondokea. Tulishirikiana tukawatenga wale watu ambao walikuwa wanayo mambo kama hayo. Hatukuwa laani wala hatukusema kwa hawa watu basi wacha wafe. La, tuliwafanyia madawa na tukawafanyia kila kitu na kadhalika, mpaka wale waliopona wakapona, wale waliokufa wakafa, lakini ikawa ni sababu ya ugonjwa huu kutuondokea. Kwa hivyo na haya pia maradhi haya yaweza vile vile kuondoka. Ni sharti tushirikiane na tuwe na ukweli katika kupambana nayo, isiwe ni mambo ya kupingana kisiasa au kupinga viongozi na kadhalika na nini. La, tutukulie ni ugonjwa huu ambao waweza kutibika na ukitibika ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutulinda kutokamana na yale majanga. Tusipofanya hivyo, tujue ya kuwa basi ugonjwa huu ni mbaya zaidi kuliko corona, kwa sababu corona ni ugonjwa ambao ulituathiri kidunia tu, lakini huu ni ugonjwa ambao utatuathiri kidunia na kesho akhera vile vile. Mbele za Mwenyezi Mungu tutakuwa sisi ni masul, kwa kuwa je, tulijua sisi mambo haya yako, tulifanya nini katika kuyapinga? Kwa hivyo ni juu yetu tushirikiane katika kuyapinga ili tupate kushinda katika ulimwengu huu na vile vile katika kesho akhera, pindi tutakaposimamishwa tuseme ya Allah, tulisimama sisi wima tukapinga, na ndio sababu ikawa tumewatia generation yetu legacy ambayo itakuwa haina mambo kama haya. Tuomba Mwenyezi Mungu atuepushie na mambo mabaya na machafu kama haya yasituenee katika mjtamaa wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.